Wewe umesafiri umeenda zako labda maulidini huko, umekwenda pengine sijui kitu gani day, kitu gani day, hizo day zimekuwa nyingi, alhamdulillah.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Nitaeleza aya moja ambayo kwamba itusaidie katika maisha yetu, kwamba namna gani tunatakiwa kuishi kutokana na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na mafundisho ya Qur'ani aliyotuletea. Aya inayosema ma salakakum fi saqar. Hili ni swali wanaulizwa watu wa motoni. Ma salakakum fi saqar, kipi kilichokupelekeni nyinyi motoni? Saqar wanasema wadin min awdiyati nar wa hiya ashaddu adhaban wa ashaddu at-tughah, wale ambao kwamba ni matughati wakubwa, wale ambao kwamba walikuwa ni wazito zaidi katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ndio moto wao Saqar. Wanaulizwa ma salakakum fi saqar, nini kilichokuleteni katika moto huu? Wakajibu mambo manne ambayo tungependa tuyazingatie na sisi ili tutoke katika hali ya kwamba namna gani tutafanyia kazi maisha yetu, tuepuke haya ambayo kwamba yamesababisha hawa watu kuwapelekea motoni. La kwanza walisema qalu lam naku minal musallin, ya kwamba sisi tulikuwa hatuswali. Kumbe jambo la kwanza litakalomfanya mja kwenda motoni ni kuacha swala. Na kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awalu ma yuhasabu anhu al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, kitu cha kwanza mja kufanyiwa mahisabu, kufanyiwa tathmini, kuonekana kwamba huyu ni wa motoni ama wa peponi, ni ibada ya swala, ambayo kwamba leo ndugu zangu, walhaqu yuqal, lazima tuambizane ukweli, sisi watu wa Maulid wallahi ni wazito sana katika ibada ya swala, na hasa tunavokaa katika vikazi hivi vya Maulid. Maulidi zetu ni kama hivyo, yanakwenda mpaka saa 6, saa 7, saa nyingine wengine wanakwenda mpaka saa 9. Halafu mtu akitoka pale anakwenda kulala, alfajiri imempita. Huu ni mtihani ambao kwamba inatakiwa tujirekebishe. Na wakati mwingine ni upi unaotupita sala sisi watu ambao kwamba tunapenda mambo haya? Ni wakati wa kufanya zafa zile, tunapokuwa tumetoka kuswali alasiri, madrasa yoyote ile au maulidi sehemu fulani kuna zafa, tunakwenda zafa, mwisho wa siku magharibi ile inatupita. Utakuta wanafunzi mbalimbali wanaingia, huyu kaingia kichochoro hiki, huyu kaingia kule, magharibi haiswaliwi. Na haya ni mambo kwa kuyaona, na ni mambo ambayo kwamba tunayaishi na vijana wetu. Kwa hiyo kuna haja ya kujirekebisha katika hili. La pili wakasema wala naku nut'imul miskin, tulikuwa hatulishi maskini, hatuko karibu na watu ambao kwamba wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha umuhimu wa kutoa msaada kwa watu waliokuwa hali ya chini, umuhimu wa kuwasaidia watu ambao kwamba wanahitaji kusaidiwa. Leo ukitaka mtu kumsaidia, au mtu kaja anataka hitaji lake, au mtu anakuomba, huyu bwana teja huyu anakwenda kulewa, huyu bwana hana hivi na hivi. La, wewe toa kwa nia yako, na kama una wasiwasi naye yule mtu, Msaidie kile anachokitaka, kwa maana ya kumnunulia ile haja yake. Ataka chakula, mnunulie chakula. Usiseme kwamba huyu bwana hivi na hivi, ukajikosesha thawabu, kumbe yule mtu maskini ana siku mbili siku tatu labda hajakula chakula. Jambo la tatu ambalo kwamba hawa watu walioingia motoni ilikuwa ni sababu ya wao kuingizwa motoni, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Asema wao ilikuwa kazi yao ni alkhawdhu fi ma la ya'nihim au alkhawdhu fil batil, kujiingiza katika mambo ambayo kwamba ni ya batili au kuzungumza ambayo kwamba ma la yusminu wala yughni min ju', mkakaa mkapiga porojo ambalo kwamba halikufaidishi kidunia wala kiakhera. Leo mfano mdogo tu, wangapi tunakaa vijiweni tukabishana na mambo ya mpira masaa mawili matatu, ukitoka pale koo imekukauka, macho yamekuwa mekundu, pengine mitusi mingi umetoa pale, halafu hulipwi wala hujiongezi kipato. Zaidi utapata dhambi kwa kutukana, zaidi utapata dhambi kwa kusengenya, unaondoka hapo na midhambi yako tele tele. La mwisho kabisa, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, lakini pia tulikuwa tukiikataa siku ya mwisho, kwa maana tukiikadhibisha siku ya akhira. Hii haina maana kwamba leo mtu asimame asema mimi sikubali kwamba kuna kiyama. La, Waarabu wanamsemo, wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa vitendo una ufasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Leo ikiwa wewe utakaa udhulumu haki za watu bila ya kujali kwamba kuna marejeo mbele ya Allah tabaraka wa taala, leo unakula haki ya huyu, leo unamdhulumu huyu, leo unamsema huyu, leo unafanya hivi na vile bila ya kujua au bila ya kuona kwamba mimi ipo siku nitakufa, ipo siku mimi nitakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu maal asaf, masikitiko makubwa, hali bila ya kusema uongo. Kuna watu wanaishi hali chakula chake cha siku ile bila ya kudhulumu haki ya mtu. Kwa nini? Kwa nini tuishi maisha ya utapeli? Kwa nini tuishi maisha ya kudhulumu watu? Huku ndio kutoamini siku ya Kiyama, huku ndio kutoamini yaumul jaza. Kwa sababu kama wewe unaamini kwamba kuna kulipwa, wallahi utakaa mbali na dhulma za watu, utakaa mbali na dhulma za yoyote yule, kutapeli, kuchukua haki ya mtu, kuchukua mali ya mtu, kufanya kitu ambacho kwamba ni tofauti na vile anavyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni kuonyesha kwamba wewe hujali kwamba kuna kiyama, na kutojali kwamba hakuna kiyama maana yake ni kama kwamba huamini kwamba uwepo wa siku ya malipo. Ndugu zangu, tushikamane na ibada ya swala, tushikamane na ibada ya kulisha waliokuwa chini yetu, tuachane na vijiwe ambavyo kwamba vinatupotezea muda, ambavyo kwamba havituingizii thawabu. Lakini pia tuache suala la kutojali kwamba kuna malipo siku ya Kiyama, ikawa wewe utamdhulumu huyu, utamsema huyu, utampiga huyu kwa dhulma, kwa sababu dhulma si kuchukua mali tu, hata kumnyoshea mwenzio mkono bila ya haki, hiyo ni dhulma. Mke wako kuna namna ambayo kwamba utakuwa unamdhulumu bila yeye kujua, ni unapokuwa humtendei haki zake, unapokuwa humpi mahitaji yake kwa wakati. Wewe umesafiri, umeenda zako labda maulidini huko, umekwenda pengine sijui kitu gani day, kitu gani day, hizo day day zimekuwa nyingi alhamdulillah. Basi unakwenda huko, kama ni mkoa, kama ni nje ya nchi, ukae wiki nzima hujui familia yako wanakula nini. Ni haramu, ni madhambi unapata. Kwa hiyo tujirekebishe ili tusiingie katika sakar ya Mwenyezi Mungu aliyoiandaa kwa sababu ya watu waovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.